Habari za muda huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukujuza yale ya msingi yaliyoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi naitwa Kulthum Ali. Habari kubwa ya siku ya leo. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia Maendeleo Chadema Tundu Lissu kwa mara ya kwanza ameshuhudia gari lake lililohusika kumshambulia Septemba 7, 2017 likiwa na tundu 30 za risasi.
Gari yangu ambayo nilishambuliwa nikiwa ndani yake tarehe 7 Septemba 2017. Baada ya shambulio lile ilibidi gari iletwe polisi kwa ajili ya kuhifadhi na kwa hatua zingine za kipolisi. Na hii gari imekuwa chini ya ulinzi wa polisi na chini ya possession yao kwa muda wote huo tangu hiyo siku. Na mimi binafsi nilikuwa sijawahi kuiona kabisa. Nilikuwa nasikia tu kwamba nilipigwa marisasi mengi, lakini nilikuwa sijawahi kuiona.
Mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini Mwita Waitara ameangusha kilio bungeni baada ya kutoridhishwa na majibu ya serikali baada ya kuuliza swali ni lini wananchi wa vijiji vya Komerera, Nyamichele na Muriambe watalipwa fidia zao na mgodi wa Barrick North Mara.
Serikali inasema eti kwa kuwa mgodi unachimba hauathiriki, wananchi wangu wao waendelee kuathirika kiuchumi na kisiasa. Haya majibu ni majibu ya maumivu makubwa kwa watu wa Tarime. Nataka niwatangazie watu wa Tarime wamejua mbaya wao ni nani, pamoja na mengine yote ambayo yanaendelea pale Tarime.
Sasa Mheshimiwa Waitara, uliza swali la nyongeza.
Sina swali Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna majibu hapa. Swali gani?
Asante.
Majibu ya uongo kabisa hapa.
Tunaendelea. Namwita Mheshimiwa, naomba uketi.
This is too much bwana. Watu wa Tarime mmekuwa mnatufuata sisi watu wa Tarime kwa nini?
Mheshimiwa, naomba uketi.
Waziri Mabula mambo watu wangu wanipita na juu kwenye bunge.
Na huko nchini Pakistan, waziri mkuu wa zamani wa Pakistan Imran Khan amekamatwa hii leo nje ya mahakama ya Islamabad na kundi la vikosi vya ulinzi na usalama nchini humo. Na katika habari za michezo na burudani, timu ya Yanga hapo kesho kupambana vikali na Marumo Gallants ya Afrika Kusini katika mechi ya kwanza ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika utakaofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.